Njo yenye iliweza kufanya historia ya Kongo. Mwambia coordinateur kama kwa kweli sikuwa najua kuhusu hii mkutano, sikuwa naijua, sikupata aliko yoyote kwa hii mkutano. Mais wakati nilipata habari kwa kijana mmoja mwenye alikuwa hapa, alikuwa mmarenyo ingine, nilikuwa nayo kule kumeri, nikasema haiwezekani kama wazalendo wanaweza wakakuwa ndani ya réunion na mimi nisikuweko. C'est vrai, tuko tunaandika histoire ya Congo à partir ya hapa kwetu Uvira. Kama nasema Uvira na Fizi ni kitu kimoja. Depuis indépendance mpaka leo, ile mingini njo yenye iliweza kufanya historia ya Congo. Mais cha kushangaa, chaque fois que si njo tunakufa, mais wakati ya kutawala sisi hatuko. Juu ya nini? Juu wanasema kama hautire ba leçon ya histoire, utasubir même ba erreur kila wakati. Puisque leo wa ndugu zangu mnajua historia, bien que c'est vrai haisemeki hapana. Niko le seul mwenye niliweza kukamata courage ya kubakia wakati balikuya. Nakumbuka à 4 heures du matin, mtu wa mwisho wa serikali mwenye alikuwa kuniambia nitoke ni la polisi. Bali mtumana wanaambia kama hakuna tena mtu wa serikali ndani ya mwingine, tunakuya kukamata ili kutoka. Nikamwambia colonel wa la polisi, mimi sitatoka na niko hapa mwa hii nyumba, kama ni wale wadui watakuya kunikamata hapa mnyumba. Sasa wenye walinipa nguvu ya kubaki hapa ni wazalendo, puisque njoo serikali yenye mimi nilibakiaga nayo, hakuna mbili, ilikuwa ile moya. Sipenda kuisema juu mimi sipendaki kujisemea mie peke. Mais curieusement, na kama sisemi, sioni batu wanasema ukweli hakika jinsi mambo ilikuwa. Puisque kama ningefataga peut-être wengine pale vile nao kule wangesikia kama hakuna tena mtu mwingine. Bukavu ilikamatiwa bila vita. Juu balikuwa na ile optique tout simplement bwana, tuachie hawa watu baingie. Basi tukakutana na wazalendo tukafanya nguvu. Leo nikizunguka hapa naona jinsi activités zimerudia, watu wanakuwa nani, nasikia furaha. Na kwa leo kama wazalendo wako hapa wanajua historia, il faut waangalie kwenye tunatoka na kwenye tuko. C'est vrai pako progression, puisque wakati natoka kuzuria kwa hii réunion nakutana hapa juu ya kutafuta kwa umoja, puisque wandugu zangu si wenye tumesoma masomo ya watate, upate diplôme kama ya wapi na ya wapi na ya wapi, nguvu kwenye pako nguvu inatoka fasi moja tu, ndani ya umoja. Na njoo masomo walituachie watate, wanasema umoja ni nini? Bila umoja ukuwe nani, ukuwe na franka, ukuwe na masomo, ukuwe na cheo, bila nguvu bila umoja hakuna nini? Hakuna nguvu. Wakati nakutana déjà hapa wazalendo wanaanza kukutanana, nasikia furaha kubwa sana. Ni kitu kimoja mnapaswa kujua na hampaswi kusahau. Mimi ndugu yenu niko leo maire de la ville à l'intérim wa Uvira, mais niko napata ba menaces kabambi sana Kuhusu ushiriki ninayo na wazalendo.
Hautakuwa tena intérim wala.
Sasa cha maajabu wa ndugu, na nilifurahi sana hapa kusikia coordinateur iko naisema hapa hivi. Wandugu wapenzi, President Tshisekedi anaweza kuwa na ubovu wake, mais msisahau kama leo uzalendo umepata nafasi, c'est à partir ya President Tshisekedi.
Wazalendo oye! Wazalendo oye! Kongo yetu oye! Courage mbele.
Donc Tshisekedi njo mwenye aliitika, ni mzalendo wa kwanza mwenye aliitika kama à partir ya leo, akaangalia dalili, anasema kama jeshi niko nalo halitaweza hii vita, il faut pakuwa wasaidizi wazalendo. Sijana walikuwa wanabaita mambai mai, sivyo? Si mko mapori, si mko wanawafuata yeye. Mais leo mko wapi? Mko ndani ya sasa.
Na makoti.
Wandugu, pako makosa mbalimbali leo wanavika Tshisekedi ni kupitia wenye wanamreprésenter Tshisekedi. Mimi hapa Uvira, kwa hii mvile ya Uvira, mwenye kureprésenter Tshisekedi ni nani?
Maire de la ville.
Sasa kama wewe unajidai kama weye uko unapigania Tshisekedi, utaanzia wapi? Utaanzia kwenye mais unaweza kusema kama unampenda Tshisekedi, uko unakupenda Tshisekedi, mais vitendo vyako vinakuwa kinyume ya Tshisekedi, na vyote vitaangukia nani? Tshisekedi. Cho pale bie kwa mshangao mimi na hiyo kama leo wakisema félicitations FARDC bana accompagner na nani? Na wazalendo. Kama mtu mwenye iko pembeni ya Tshisekedi anaweza kuya anakutana par exemple autorité anasema juu ya nini wewe uko na ikala na wazalendo? Est-ce que pako concordance pale?
Hapana.
Utajidai kama unaweza kuwa uko ministre, unaweza kuwa uko nani, mais le fait tout simplement unaenda kinyume ya vision ya ule mtu, automatiquement haumtumikie na quelque part là unaleta ubovu par rapport ya vision yenye tuko nayo, puisque ennemi iko nani moja. Na hii wakati nyuma ya Tshisekedi, puisque kitu kile watu wanapaswa kujua kama hii Kongo haiko ya Tshisekedi, ni mwenye amepatia mamlaka Tshisekedi ni nani? Ni wewe na mimi, ni si Wakongomani. Donc yeye Tshisekedi ni mtumishi wasiye wa Wakongomani.
Raia.
Sisi wazalendo hapa tunatumikia nani? Tunatumikia Wakongomani. Seke tunatumikia nani? Tshisekedi. Tunapaswa kuwa en harmonie par rapport tout simplement à cette petite vision là. Ndio maana à un certain moment comme ça, ukiona mtu mwenye kuchanganisha FARDC na mzalendo, c'est que réellement hayuwe venye iko ndani. Sisi wote tunapaswa kufanya nguvu zote kufanya aseke tuyue jinsi gani ikuwe sisi wa serikali, ikuwe mwe réserve, tuangalie sie wote jinsi gani tunaweza kuunga Tshisekedi mkono de façon que kesho na kesho kutwa, kesho na kesho kutwa, mali tutaachia bandugu zetu, batoto zetu ni uzalendo. Puisque leo dunia mzima, Kongo mzima, macho iko wapi? Juu ya nini? Ya uzalendo. Sasa si wenyewe wenye jamaa yetu ya uzalendo, au lieu tuboreshe uzalendo, si wenyewe ndio tutatafuta pour les intérêts personnels kwa kuweza kuangalia jinsi gani ya kuweza kudisperser, et plus tutajidisperser, kesho na kesho kutwa ndio ile ilianzia kumwanzo kama si vous ne tirez pas les leçons de l'histoire, utasubir pa conséquence yake toujours, puisque kama hatuna umoja autour ya uzalendo, alors à ce moment leo, kesho na kesho kutwa hii vita inaweza kuisha par négociation. Utakutana watu wengine kwa nasema kama en tout cas vinamaliza vita ni négociation. Sasa kama inamalizika par négociation, sasa wazalendo watabakia wapi? Wazalendo mtabakia wapi? Ndio maana kama hii kitu na ndio recommandation nampatia Cordo. Cordo le général Amuri. Si mwanaka hata kubiro yangu hata siku moja. Sikuchongee Cordo. Mais ni ubovu.
Puisque en réalité weye muzalendo mwenye unareprésente bazalendo, na hii pouvoir iko pale ya mairie leo iko tofauti na pouvoir zingine zote, puisque historiquement na waonesha combien ni uzalendo ndio ilifanya seke tuko na hii mairie pale. Donc ni kusema ni pouvoir yenyu, na kama ni pouvoir yenyu hamuiprotéger, c'est que déjà quelque part là hamuyue mko mnafanya. C'est pour cette mairie, ce n'est pas pour moi. Cette mairie ni yenu, puisque tuko na défendre jusqu'au bout ile logique. Mimi ma conseil de sécurité wanaambia oh, kama wewe autorité mzima uko na unachungiwa na wazalendo, kuchungiwa na mzalendo inakuwa zambi. Mais entre temps mkitafuta moja kuvita, mko naita wale wazalendo. Donc c'est que hamcomprendre nini mko nayo. Mko nawaza kama mko nasaidia Tshisekedi, kumbe des fois mwe njo hamsaidie pia Tshisekedi. Kwa kumaliza sasa, nitafuta kusema nini? Kesho tunaanza mois de juin. Et mois de juin njo mwezi ya anniversaire ya République démocratique du Congo. Kila mtu yuko hapa iko na date yake ya anniversaire, iko na mwezi wake wa anniversaire. Na nchi yetu nayo hiyo pia iko na date yake ya anniversaire, yani le 30 juin. Donc à partir ya kesho mpaka le 30 juin tunakuwa mwezi wa anniversaire ya République démocratique du Congo. Ningependa na niko jo démarche niko nayo, heureusement ça coïncide très bien na kutana na hii radio. Inganda rudilia coordination ya wazalendo, tujiapproprier hii mois de juin, tujiapproprier kuweza kutangazia dunia mzima kama hii ni mji ya résistance ya wazalendo, de façon que le 30 juin pakuwe une manifestation populaire qui doit s'approprier na kutangaza réellement uzalendo hapa kwetu. Niliona bafoto yanatoka ngambo ya Goma kule, nikasema wenzetu wako na ba initiative, mais si des fois hatuna ba initiative. C'est vrai, tunawashukuru na tunawaféliciter na ile front muko nayo kule na iko natupatia fierté, mais ndani ya mwingine il faut tuoneshe dunia mzima kama réellement Uvira ni ya wazalendo. Na uzalendo ce n'est pas kupiganisha serikali. Uzalendo njo kuya kucorriger ba erreur inafanya faiblesse ya serikali. C'est un vrai combat patriotique na njo uzalendo. Et ile njo ilikuwa neno langu la mwisho. Mais nashukuru zaidi sana kwa kuweza kufanya hii initiative na tuko tayari. General Amuri, ile mairie ni mairie yako, haiko yangu mie, ni mairie yetu. Mimi tu ni mchungaji pale. Il faudrait à ce que tukamate ile pouvoir, tuigeuze effectivement, idéfendre, ikuwe noyau ya kudéfendre uzalendo, puisque wengi sana hawajue maana ya uzalendo, na wengi wako wanatumikia wa intérêt zao personnel. Tusitransmettre kesho ingie même mpaka Kinshasa, puisque uzalendo njo esprit moya itasauver République démocratique du Congo. Merci beaucoup.